Faida za uwekezaji zinazopatikana kutokana na uwekezaji humu nchini zimeimarika na kufikia kiwango kikubwa. Hata hivyo, gharama ya uwekezaji vilevile inaonekana kupanda. Kwa mfano, imekuwa vigumu kwa watu wenye mapato ya kima cha kati na chini kuwekeza katika sekta ya ujenzi au hata umiliki wa ardhi pasi na kupata mkopo. Nayo mikopo ya benki mara nyingi huambatana na kiwango cha juu cha riba. Riba ni hela ambazo zitatozwa mtu anapochukua mkopo, kumaanisha unalipa hela ili upate mkopo. Lakini mashirika ya kijamii au hata makundi ya uwekezaji kama vile shirika la uwekezaji na utoaji mikopo la ABC Empowerment SACCO lililo chini ya kanisa la Africa Brotherhood linarahisishia wanamemba mzigo wa uwekezaji kwa kuhakikisha kwamba kuna uwezekano wa wanamemba kuwekeza kama kikundi. Vilevile kuna hatari ya wawekezaji kupoteza hela zao kwenye miradi kama ilivyoshuhudiwa katika miradi nyingi ya ununuzi wa ardhi na ujenzi humu nchini iliyotokomea na hela za wawekezaji almaarufu pyramid schemes. Hatari nyingine vilevile ni wakati mtu binafsi anapochukua mkopo na anakosa kutumia hela kwa njia ipasavyo. Shirika la ABC Empowerment SACCO linatembea na wawekezaji kwa kila hatua ili kuhakikisha mwekezaji anafaidika.
Kama memba ameweza kuchukua loan ya kufanya mradi ambao ni mkubwa, kuna zile njia tunafuatilia kuhakikisha kwamba hata divert hiyo pesa. Ya kwanza tuko na yule mfanyikazi wetu wa SACCO ako mashinani. Ya pili tuko na yule kiongozi wa ile region ama sub headquarter, pia huwa tunawahusisha ili kutuangalilia kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo ni mikubwa na tumefinance kupitia kwa SACCO, hiyo pesa haikui diverted kwa mambo zingine.
Mafanikio haya ya ABC Empowerment SACCO yamesababishwa na miundombinu bora, upatikanaji wa teknolojia za kisasa na mabadiliko ya sera ambazo zimeleta uangavu katika mradi huu wa kanisa. Kupitia uongozi wa Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa NCCK Dr. Timothy Ndambuki, shirika la ABC Empowerment SACCO limejitosa katika sekta ya ujenzi ambapo wanamemba watapata nafasi ya kujenga na kumiliki nyumba hata iwapo ni kupitia kwa umiliki wa hisa au shares.
Hii concept ya biashara ni ya Mungu, kwa sababu wakati hata wa uumbaji, watu wengine nilipoanza hivyo walinipiga na wakapinga wakisema hii sio kazi ya kanisa. Unaongea juu ya kuwekeza, tuweke, tujenge nyumba, tukondishe, tupate faida. Hii sio kazi ya kanisa. Sasa nashangaa hao watu wanasoma Biblia namna gani? Kwa sababu Mungu alipoumba kila kitu, concept ya biashara ni ya multiplication. Multiplication ya mbegu hiyo ni nini? Ni biashara.
Nguvu zako binafsi za uwekezaji zinaweza kuwa kama tone la maji kwenye bahari, lakini iwapo utajiunga na kikundi au shirika la uwekezaji, pamoja mtafanya mabadiliko na utatimiza ndoto yako ya uwekezaji.
Ile miradi mingi ambayo tumeona na imefanikisha maisha ya members wetu, moja ni ukulima na ingine ni ujenzi, na pia kuna wale wameongezea mabiashara zao, wamepanua mabiashara zao sana, na bila kutaja majina, niko na members wengi ambao wameweza kujenga manyumba ya biashara na ya kukodisha, na wengine pia wamejenga manyumbani zao. Unakuta mtu ameinua vile alikuwa anaishi nyumba ndogo, amejenga nyumba kubwa.
Damaris Kitavi, Undugu Biashara.